Mbele zako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Pige Yesu makofi mengi mengi. Ongeza makofi kwa Bwana. Asante sana, nikuomba uketi. Keti kwenye uwepo wa Mungu. Na nitumie nafasi hii kushukuru Praise, asante sana kwa uwepo wenu na kwa jinsi ambavyo mmefanyika baraka katika kipindi cha Morning Glory pamoja na Evening Glory, masifu ya asubuhi pamoja na masifu yale ya jioni. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Daktari Eliona Kimaro ambaye yuko safari kule Moshi kwa ajili ya msiba wa mkuu wa mamake na mkuu wa jimbo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote mliofika mahali hapa kwa ajili ya ibada hii ya masifu ya jioni. Na Mungu wa mbinguni awabariki nyinyi nyote mliofika kwa nafasi zenu. Lakini pia nitumie nafasi hii kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa, ambao tumeketi nao katika madhabahu ya Mungu. Tuko na watumishi wa Mungu mwinjilisti Cosmas Msumeno, tafadhali waweza kupunga mkono wako. Asante. Lakini vile vile tunaye mtumishi wa Mungu mwinjilisti Mbonea Mfagavo, waweza kupunga mkono wako. Asante sana. Lakini bila kumsahau mtumishi wa Mungu ambaye ndo tunaendelea naye wiki hii yote, mtumishi wa Mungu injinia mwalimu. Hebu ongeza makofi tena, hayatoshi. Baba ametufundisha, anasema ukitaka kumtambulisha mtu tambulishe injinia mwalimu Goodluck Mushi. Kwa hiyo baada ya kumtaja hapo, itumie nafasi hii pia kumleta kwenu. Lakini wakati anakuja waweza kumkaribisha jirani yako, mwambie karibu sana, na Mungu akubariki mno kwa kuwepo hapa. Iwezekana kwa kumpongeza mpe na tabasamu la mbali. Mungu wa mbingu awabariki sana. Mwalimu karibu.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni nyingine ya kipekee ambayo Mungu ametupa. Kipekee ninamshukuru sana Mchungaji Emmanuel Samuel Sita kwa nafasi ambayo Mungu amekupa kuendelea kuhudumu pamoja nasi kwa niaba pia ya watumishi wengine wote walioko mahali hapa. Mungu akubariki sana baba. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu watumishi wote ambao mko mahali hapa, pamoja na baraza la wazee na wote mlioko mahali hapa na mnaotufuatia kwa njia ya radio, kwa njia ya Upendo TV na YouTube online. Tunawakaribisha katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Tunaomba ufungue kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ule mlango wa 4. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ule mlango wa 4. Tutasoma mstari wa 10 peke yake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4, na tutasoma ule mstari wa 10. Huyo Yabes akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe katika huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kitabu cha Yeremia Mlango wa 6 mstari wa 14. Yeremia mlango wa 6 na ule mstari wa 14. Biblia inasema, wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 5 na mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, awatakase kabisa, awatakase kabisa. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mihifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa tuombe. Mungu wetu, wewe ni mtakatifu na imekupendeza kutupa neema hii ya kufika na kusikia na kufuatilia, lakini ikakupendeza kutusimamisha watumishi wako tulioko hapa na wengine wote walioko mahali mahali wanaotuombea, na kila mmoja anayesimama kwenye nafasi yake, kila mtu praise team waliopita, wale wanaochukua kamera, e Bwana, wale mafundi mitambo na wanaohakikisha injili inaenda mahali mahali, wale ambao ni watu wa redio wanaohakikisha injili inasikika na watu wa Upendo TV. Mungu, tunaomba utujalie watumishi wako kulisema neno lako waziwazi kama ulivyokusudia. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen, kwa kumpigia na Yesu makofi mengi. Haleluya. Tunaendelea na maombi ambayo Mungu ametupa katika msingi wa mwaka huu wa 2020 na katika mwezi ambao ni lango muhimu sana kwetu, na katika mwaka huu mwingine au msimu mpya ambao Mungu ametupa. Na kichwa cha maombi haya kinachosema ajenda za maombi zitakazokusaidia kwenda kiwango ulichokusudiwa na Mungu katika msimu mpya. Na kwenye kichwa kidogo ni maombi ya Yabes, ni maombi ya Yabes. Na tumesoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 10, ndio mstari ambao tunausimamia na ndio mstari ambao unatuongoza katika maombi haya. Na Yabes aliomba mambo manne mbele za Mungu, akamwambia, lao Mungu unganibarikia kweli kweli. Maana yake aliomba Mungu kumbariki katika maisha yake, na Biblia inasema alimbariki, naye alikutana na hizo baraka sawasawa na jinsi Biblia ilivyosema. Alijibu haja alizomwomba. Aliomba haja ya pili, akamwambia Mungu amzidishie hozi yake, Mungu aongeze mipaka yake, Mungu aipanue mipaka yake. Lakini akaomba mkono wa Bwana uende pamoja naye. Akaomba pia Mungu amwepushe na uovu usiwe kwa huzuni yake. Lakini Mungu ametupa kupita katika ajenda mbalimbali za maombi, na tumeendelea kuangalia hizo ajenda mahali hapa na kuendelea kuomba. Na leo asubuhi tumeangalia ajenda inayohusu kuombea maandalizi na kujiandaa kuongezeka na kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Lakini tumekuwa na ajenda ambayo Mungu ametuweka kwa muda mrefu kwa habari ya kuomba toba, ajenda ya kuomba toba. Na katika ajenda hii ya kuomba toba, wakati nilipokuwa naendelea kuomba, tukitamani kama tungeweza tukaendelea na ajenda nyingine jioni ya leo, lakini Mungu akaturudisha tena kwenye kipengele hiki cha kuondoa adhabu, kipengele hiki cha kushughulikia adhabu. Na akanipa mstari wa kitabu cha Yeremia mlango wa 6 mstari wa 14, ambapo tumesoma na Biblia inazungumza juu ya Wameziponya jeraha za watu wangu kwa juu juu tu. Wameziponya jeraha kwa watu wangu juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Mungu akiwa anasisitiza ya kwamba unaweza ukapona, lakini ukapona juu juu. Bado kuna vitu ambavyo unahitaji kuendelea kuomba, na tuendelee kung'ang'ana tena na Mungu siku ya leo mahali hapa, na wewe utaendelea kuomba na kuendelea kuomba kama vile ambavyo Mungu ataendelea kukuongoza jinsi ya kuomba. Lakini tumeangalia juu ya adhabu ya dhambi, na tukaona adhabu inaweza ikamtesa mtu na kumkwamisha mahali fulani asisogee kama Mungu watu wake. Iko neema ya Mungu hapa ya kutusaidia tena. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kipengele cha kwanza wakati tunashughulikia adhabu tulichokisema, tafuta kujua. Tafuta kujua adhabu inayowatesa au inayokutesa au inayowakwamisha. Tafuta kujua adhabu inayokutesa. Tafuta kujua adhabu inayokutesa au inayowakwamisha au inayowakwamisha katika maisha yenu kwenye hiyo familia. Lazima utafute kujua. Na jana wakati tunazungumza tulisema unapotafuta kujua, jambo la kwanza muulize Mungu. Jambo la kwanza muulize Mungu. Mungu anaweza kukusaidia na kukuonesha. Yeye anajua ni kitu gani ambacho kinawakwamisha, ni kitu gani ambacho kinawatesa, ni kitu gani ambacho hakijakaa sawa katika familia yako au kwako. Mungu ndiye anajua. Unaweza ukatembea kwenye adhabu, usipoijua ni adhabu gani, unaweza usiombe na kugusa kile kitu ambacho ndicho kinachokutesa. Kwa ni lazima uende mbele za Mungu ukamuuliza Mungu, ni kitu gani au ni adhabu gani ambayo inawasumbua au inakukwamisha. Na kama hamna adhabu, atakwambia hamna adhabu, lakini kitu kinachokutesa ni kitu gani? Lakini tukasema pia, ili uweze kujua ni kitu gani au ni adhabu ipi inayowasumbua, chunguza na kufuatilia kizazi baada ya kizazi. Chunguza na kufuatilia vizazi na vizazi. Unaweza kufuatilia kwa kuangalia historia, unaweza kufuatilia kwa kuangalia mambo au vitu vinavyojirudia rudia. Kuna vitu ambavyo vinajirudia rudia kwenye familia, kuna vitu ambavyo vinajirudia rudia katika ukoo. Ukivitazama Unaweza ukaelewa, na utakaposogea kwenda kuomba unaweza ukaelewa kama ndicho kitu kinachowatesa katika hiyo familia. Kuna watu wengine ambao ukichunguza kizazi na kizazi, kuna mambo ambayo yanatembea kwenye vizazi karibia vyote, na wengine wakitazama wanaona kuna kama mpaka ambao umewekwa katika maisha ya watu kwenye maeneo fulani. Wengine wanaweza wakatazama wakaona shida ambazo zinafanana kwenye ndoa zao. Wengine wanaweza wakatazama wakaona shida ya watoto zinazofanana kwenye familia zao. Wengine wanaweza wakatazama wakaona shida ya magonjwa fulani yanayofanana kwenye familia zao. Wengine wanaweza wakatazama wakaona shida ya kiuchumi inayofanana katika familia zao. Wengine wanaweza wakatazama wakaona aina ya vifo au mauti za aina fulani zinazotokea kwenye hizo familia zinazofanana. Sasa unapotazama namna hiyo, inakupa kujua ya kwamba kuna kitu kama adhabu ambacho kinatembea katika hii familia ambacho hakijakaa sawa, na ambacho unaposogea mbele za Mungu kuomba, Mungu atakujulisha na kukupa namna ya kuomba. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa historia au ukaangalia kwa kutazama vitu vinavyojirudia rudia. Lakini tulizungumza jambo la pili, tukasema kuna kipengele cha muda. Kuna kipengele cha muda Mungu ataweka ndani yako kushughulikia adhabu. Kuna kipengele cha muda ambacho Mungu ataweka ndani yako kushughulikia adhabu. Na katika kipengele hiki cha muda ambacho Mungu ataweka ndani yako kushughulikia adhabu, ni lazima utafute kukaa katika huo muda na kuomba. Na jana tulisoma kitabu kile cha Kumbukumbu mlango wa 9 mstari wa 18, tukaona Musa alikaa siku 40. Kitabu cha Danieli mlango wa 9 mstari wa 24, tukaona Biblia ikizungumza ya kwamba muda wa majuma 70 umeamriwa. Unaweza ukaoneshwa adhabu inayokusumbua au inayowasumbua, na hiyo adhabu Mungu akakuwekea ndani yako muda wa kuishughulikia. Sio, kuna adhabu nyingine ambazo huwezi ukaishughulikia kwa mara moja, huwezi ukaishughulikia kwa siku moja, kwa lisali moja. Kuna nyingine ambayo inakuhitaji kuchukua siku kadhaa ukisema na Bwana na kutumia damu ya Yesu kwa ajili ya kuondoa hiyo adhabu. Na tukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari ule wa 42, tutasoma mpaka mstari wa 44. Basi Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 42 mpaka mstari wa 44. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye alijua akapanda juu mpaka kilele, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha mlima cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa ukatazame upande wa bahari. Akakwea akatazama, akasema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Nataka usome pia kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 na ule mstari wa kwanza.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nataka uone kitu hapa kwenye hii mistari tuliyosoma. Tunapozungumza juu ya kipengele cha muda, Eliya aliona manabii wa Baali kipindi kile wamepata heshima kuliko Mungu wake aliye hai. Na Eliya naye akapata hasira ya kimungu ndani yake, na yeye akasimama akatoa tangazo la adhabu. Akasema, akamwambia Ahabu, kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, hakutakuwepo mvua wala umande katika nchi isipokuwa kwa neno langu. Kwa wasomaji wa Biblia mtajua ya kwamba ilikaa kwa muda wa miaka 3 na miezi 6 haikunyesha mvua katika ile nchi. Ni kwa sababu ya neno la adhabu alilolitamka Eliya juu ya ile nchi. Tunaenda pamoja kanisa. Sasa Eliya baada ya kuwaua wale manabii wa Baali na ushindi ukapatikana baada ya Mungu kujifunua, Mungu wa Eliya kujifunua, na akawaua wale manabii wa Baali. Biblia inasema baada ya pale akaanza sasa kushughulikia adhabu ambayo aliitamka yeye kwa kinywa chake, ikaachiliwa kwenye ile nchi. Biblia inasema Eliya alianza kuomba, akainama kifudifudi, maana yake alipinda mgongo, akapiga magoti akiwa anaomba. Akamtuma kijakazi wake akaangalie mara ya kwanza. Kijakazi wake akamwambia sijaona kitu. Akamwambia nenda hata mara 7. Biblia inasema ilipofika mara ya 7, hebu sema mara ya 7. Hebu sema mara ya 7. Ilipofika mara ya 7, yule kijakazi akarudi na ujumbe, nimeona wingu kama mkono wa mtu, mithili ya mkono wa mtu. Maana yake nimeona wingu kama ngumi. Akamwambia mwambie Ahabu afanye haraka kwa sababu atazuiliwa na hiyo mvua. Maana yake Eliya yule kijakazi yeye anaona ni ngumi, anaona ni wingu kama mkono wa mtu, lakini Eliya anaona ni mvua kubwa ambayo inaenda kunyesha. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ninachotaka uone, alitamka mara moja adhabu. Kuitoa adhabu ilimgharimu aende mtu mara 7. Adhabu aliitamka mara moja, lakini ili ile adhabu iondoke juu ya nchi na ile mvua inyeshe tena, ilibidi akae pale muda mrefu kuliko ule aliyotamka. Wangapi sasa tunaenda pamoja? Muda aliyotumia kutamka kwenye Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza, hata haikupita, haikuwa hata dakika moja. Lakini kuja kufuta lile neno moja alilotamka ilimgharimu kukaa kwenye maombi muda mrefu na kumtuma mtu aende mara 7. Na ndio maana tukakwambia kuomba toba ya kuondolewa adhabu ina gharama kuliko kuomba toba ya kuondolewa dhambi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa Eliya ilimgharimu muda mrefu. Asante Yesu, mvua ilinyesha, lakini adhabu ilikaa juu ya nchi miaka 3 na miezi 6. Tunavyoendelea mbele utaelewa kitu kimoja hapa, hiyo adhabu ilikaa wapi? Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unahitaji kusikia kipengele cha muda, kwamba alimwambia moja kwa moja nenda mpaka mara 7, anajua.
Nenda mpaka mara 7, alafu ndio uje uniambie tena. Maana yake kijakazi akaenda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka ya 7, ndio akamwambia Eliya, ile ya 7 ulioniambia ilipofika nimeona wingu kama mkono wa mtu. Kwa nini Eliya alimwambia specifically nenda mpaka mara 7? Kwa sababu anajua kwa adhabu hii inanihitaji huyu mtu hata raundi 7. Na iko neema ya Mungu hapa. Nataka nikutangazie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hata kama ni adhabu ya namna gani, Mungu atakupa nguvu ya kwenda hata raundi 7, lakini mwisho wa siku wingu lionekane na mvua inyeshe katika jina la Yesu. Ungempa Yesu makofi mengi, haleluya. Mwambie jirani yako hata raundi 7. Jambo la tatu, ili kuishiliza uovu lazima uachilie damu ya Yesu kwenye vibebeo vya adhabu. Ili kuishiliza uovu ni lazima uachilie damu ya Yesu kwenye vibebeo vya adhabu. Na jana tulisoma tukaona, na hapa tumesoma kitabu cha Yeremia 6, na tukaona jinsi ambavyo Mungu anasema wameziponya jeraha za watu wangu juu juu tu. Maana yake unaweza ukapona juu juu, huo uovu usiishilize uovu, usiuondoe, usiondoe hiyo adhabu inavyopasa. Lakini tumesoma Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 ule mstari wa 23, na nikarudia lile neno mara nyingi, awatakase kabisa. Hebu sema awatakase kabisa. Lile neno kabisa maana yake completely, maana yake utakaswe kwa viwango, uondolewe hiyo adhabu kwa viwango. Na nitataja baadhi ya vibebeo tena vya adhabu, alafu tutavielezea tena kidogo, tutaingia tena kwenye maombi. Bwana asifiwe. Kibebeo cha kwanza ambacho tulisema pia jana ni ardhi. Kibebeo cha kwanza tulichosema jana cha adhabu ni ardhi. Ardhi inaweza ikawa kibebeo cha adhabu ambayo inatesa maisha yako au inatesa maisha ya familia yako. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 11. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 11. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Nataka uone hili neno, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Ukikumbuka vizuri ile ambayo adhabu aliyoachiliwa Adam, aliambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Lakini Kaini anaambiwa umelaaniwa wewe katika ardhi. Maana yake ardhi inabeba adhabu yako. Ardhi inafanyika kama kibebeo cha adhabu. Sasa kama ardhi imefanyika kibebeo cha adhabu, alafu hujaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, maana yake unaweza ukaomba kuondolewa adhabu, alafu hujagusa kibebeo, bado ile ardhi ikawa na haki na adui akawa na haki, ikawepo hati ya mashtaka ambayo inakushtaki wewe, kwa sababu kwenye ardhi imebebwa adhabu fulani ambayo inapaswa ikupate katika maisha yako. Lakini tunapopitisha damu ya Yesu, na ndio maana kitabu kile cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Na hapa anamwambia umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofunua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako. Maana yake ni kwamba kwenye kitabu cha Waebrania 12:24 inatuonyesha ya kwamba kupitia damu ya Yesu unapoiachilia kwenye kibebeo kinachoitwa ardhi, ile damu iliyomwagika ikasababisha adhabu kuachiliwa, Inafutwa kupitia damu ya Yesu, yanabaki maneno yanayonenwa na damu ya Yesu badala ya maneno yanayonenwa na ile damu ya Habili iliyomwagika pale kwenye ile ardhi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nachotaka uone, tunapoachilia damu ya Yesu, hicho ndicho kinachotokea. Ile damu iliyomwagika ikasababisha mtu alaaniwe kwenye ardhi, ikasababisha mtu apate laana, adhabu ibebwe kwenye ardhi. Ile damu inayonena inapanguliwa na damu ya Yesu ya Agano Jipya. Na ndio maana tunapoenda kuiachilia, tunaiachilia kwa imani, tukijua inachoenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kibebeo cha pili ni mbingu. Mbingu. Na jana tumezungumza hapa kwenye kipengele kimojawapo kwa habari ya mbingu, tukazungumza habari ya mbingu zinavyoweza kukufunukia na zikawa wazi. Lakini leo tunataka tuangalie kwa upande mwingine. Mithali mlango wa 18, Mithali mlango wa 18 na ule mstari wa 20 na 21. Mithali mlango wa 18 mstari wa 20 na wa 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Nataka lile neno la mstari wa 21 tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Tuwekee kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 na mstari ule wa kwanza. Tusome tena kanisa. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akawamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Fungua pia kile kitabu cha Kumbukumbu mlango wa 30 mstari wa 19. Kumbukumbu 30 mlango wa 19. Nataka tusome kile kipengele cha kwanza. 1, 2, 3. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Nataka lile neno nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa nini tumesoma hii mistari tunapozungumza juu ya mbingu? Naomba mnisikilize kwa makini sana. Mithali anatuambia tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, na mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi. Tukaja kwenye Wafalme wa Kwanza 17:1, tukaona hiyo nguvu ya hii mithali ikitokea kwa kinywa cha Eliya, akisimama na kumwambia Ahabu, kama Mungu wa Israeli aishivyo, hakutakuwepo umande wala mvua katika nchi hii isipokuwa kwa neno langu. Na Biblia inasema lile neno lilisimama miaka 3 na miezi 6. Pale zinaitwa mbingu kwenye kitabu cha Kumbukumbu, zinaitwa mbingu na nchi ziwe shahidi. Kitu gani? Mbingu ina uwezo wa kutunza maneno. Ina uwezo wa kutunza maneno ambayo yamesemwa, yametamkwa kama adhabu na ikatekeleza. Na ndio maana hapa akasema nazishuhudiza, ili siku ambayo utabisha nitaiita niambie itoe yale maneno niliyokueleza. Lakini nachotaka sasa uone alivyotamka Eliya, lile neno, kilichotokea, mbingu ilishika ile adhabu. Hakukuwahi kuwepo na wingu la mvua. Kwa nini? Ni kwa sababu mbingu inatekeleza neno lililotamkwa la adhabu. Na wakati Eliya anaomba, alipokuwa anaomba kuiondoa adhabu, hakuwa akiomba na kumwambia kijakazi katazame ardhi. Alikuwa anamwambia kijakazi katazame mbingu. Hebu tupungiane. Anamwambia nenda katazame mbingu, ukiona kitu njoo niambie. Akaenda akatazama mara ya kwanza, akamwambia alo, usije tena hapa, nenda mpaka mara 7, alafu ndio uje uniambie ulichoona. Alipoenda akatazama mbingu, ndipo alipoona wingu kama mkono wa mtu, mfano wa mkono wa mtu. Kwa nini alielekeza angalie mbingu? Kwa sababu ile adhabu aliyoiachilia ya maneno ilifichwa kwenye mbingu, na mbingu inatekeleza ile adhabu kwenye maisha ya wale watu. Kwa hiyo unapoachilia damu ya Yesu kwenye mbingu, ni kwa ajili ya kufuta maneno ya adhabu ambayo yamewahi kutamkwa juu yako na mbingu ikayahifadhi ili yaendelee kusimama kwenye maisha yako. Tutaenda hata raundi 7 hapa, lakini lazima mvua inyeshe katika jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi mnaoelewa kwenye madhabahu hii? Pigie Yesu makofi mengi mengi. Kanisa, haleluya. Na ndio maana ukitamkiwa neno, mbingu inadaka saa hiyo hiyo. Na mahali pengine Biblia inasema niziitapo mbingu na nchi huja pamoja, huwa zinashirikiana. Mbingu zikiwa shaba, Biblia inasema na ardhi itakuwa chuma. Watashirikiana kuhakikisha hiyo adhabu imesimama. Lakini maneno yanaweza yakawa yamekaa juu, yanakuwekea ukuta, yanakuwekea zuio katika ulimwengu wa roho. Lakini tunayo damu ya Yesu hapa ambayo ikipita kwenye mbingu ina uwezo wa kufuta hayo maneno na kufuta hiyo adhabu juu ya mbingu, hata mbingu ikatoa wingu. Badala ya kuona ukame tukaona tena mvua ikinyesha katika jina la Yesu. Wako wapi washindi? Sema amen. Wangapi mmeelewa? Tumeelewana hapo. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, shika kwa imani hiyo. Tutakapofika kuachilia damu ya Yesu kwenye mbingu, hakikisha una hiyo imani. Na kama kuna mahali wamekutamkia maneno ya adhabu, halitabaki hata moja leo, halitabaki kwa jina la Yesu. Maana tumejua pa kupiga. Mwambie jirani yako, tumejua pa kupiga. Tumeshajua target ni wapi. Maana kuna watu wataalamu wa kusimama na kuachilia maneno ya adhabu ya kwamba awe na balaa, awe na shida, aumwe. Sasa sikia, sisi tumejua pa kwenda na tunacho kitu cha kwenda nacho ambacho ni damu ya Yesu Kristo. Badala ya mabaya yatakuja mema, hata kama ni miaka 3 na miezi 6, potelea mbali, tutaenda hata raundi 7 mchungaji, lakini mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Wako wapi washindi mnaotuelewa hapa? Gonga na jirani yako, mwambie kaa mkao wa kazi. Na leo hapa tutakapoenda kuachilia damu ya Yesu, sio jambo la mchezo mchezo hili. Maneno, kuna watu mmefumbwa na maneno, yani maneno yamekuziba pumzi, upumui. Umezibwa pumzi na maneno, yani ukitembea yako mbele yako tu, yako mbele yako tu. Kuna mtu yani maneno anayotamkiwa yako mbele yake tu, yako mbele yake tu. Sasa usipojua namna ya kuachilia damu ya Yesu kwenye mbingu, utajikuta unatembea, kumbe kuna neno linasimama ambalo lilitamkwa la adhabu. Na hilo neno tunaweza kulifuta. Sio tunaweza kulifuta sisi watumishi huku mbele. Hata wewe unapoiamini damu ya Yesu, na wewe unayetusikiliza, una uwezo wa kuomba hapo nyumbani kwako na familia yako, na hayo maneno yakafutika. Sema amen kama mnanielewa kwenye madhabahu. Kanisa, haleluya. Jambo hili ni jambo ambalo Tunahitaji kuliombea kwa umakini sana. Okay, twende jambo la nne alafu tutaenda kuomba. Kibebeo cha nne cha adhabu ni kiti. Kiti. Kibebeo cha nne cha adhabu ni kiti. Na tutasoma tu Samueli wa pili mlango wa 21. Na nitaelezea kidogo sana. Samueli wa pili mlango wa 21. Kiti ni kibebeo cha adhabu. Tuwekee pale mtumishi, tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Nataka muone Daudi anakutana na adhabu ya njaa ya miaka 3 mfululizo. Na wakati anaenda mbele za Bwana kuuliza, anamwambia ni kwa sababu ya Sauli. Sauli ni mfalme wa kipindi kingine, lakini amekuja Daudi, amekaa, amekutana na adhabu ya mfalme wa kipindi kingine. Hiyo adhabu ilikaa wapi? Hiyo adhabu ilikaa kwenye kiti. Lakini Mungu atatupa neema na ananisemesha hapa, tutaendelea tena kesho. Nataka tuingie kwenye maombi. Hebu tupungiane. Andika tu hiyo point, alafu kesho tutaingia ndani zaidi tuielezee habari hii ya kiti na mbingu na vitu vingine viwili vitatu kadhaa ambavyo ni vibebeo vya adhabu. Alafu tutaendelea kuomba na tutamuona Mungu. Mungu ametuweka kwa muda mrefu kwa habari ya adhabu. Kwa habari ya adhabu. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna mahali anataka watu watoke, na kuna uhalali anataka ukuachie ili uweze kusogea pale ambapo Mungu anataka. Wangapi ambao wako tayari kuomba kwenye madhabahu hii? Ninaomba usimame pale ulipo. Weka vitu vyako vizuri, alafu naomba usimame. Weka vitu vyako vizuri, wewe uliyeko hapa na wewe unayetusikia kwa njia ya redio. Unayetusikia kwa njia ya redio, kaa mahali pazuri tunapoanza maombi yetu saa hii, mahali pa utulivu. Na huwa tunakushauri kama unaendesha gari, utaona unapata shida, unapaki kwanza kidogo mahali ili tuendelee na maombi. Lakini kama unatusikiliza kwa njia ya TV, mahali ulipo kwenye maombi hakuna umbali. Tuko pamoja na wewe hapa moja kwa moja, na neema ya Mungu itakuonekanikia mahali ulipo. Ninaomba usimame wewe uliyeko mahali hapa, na ninaomba uinue mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa damu yako inayonena mema kwa ajili yangu. Damu ambayo katika maisha yangu umeileta kama zawadi. Ninakushukuru Yesu. Asante kwa kufa pale msalabani kwa ajili yangu. Yesu, umenipa mafundisho haya kwa habari ya kushughulika na adhabu. Bwana, ninaendelea kukusihi unifunulie, unijulishe adhabu ninayoitumikia, tunayoitumikia, inayotukwamisha. Utusaidie Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nifunulie nipate kuona, hata nitakapofuatilia niinulie watu watakaonisaidia kujua vizuri, maana nimegundua kuna mahali sijawahi kugusa, kuna kipengele sijakiombea sawa sawa, na ndicho unachonifundisha. Kwa damu ya Yesu, usinipite, usininyamazie. Kwa damu ya Yesu, na kipengele cha muda kiwe wazi kwangu, kiwe wazi kwangu, nijue ni muda gani ninaopaswa kuomba Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami umenifundisha hapa juu ya kibebeo, juu ya vibebeo vya adhabu, juu ya vibebeo vya adhabu, na ukaniambia nipeleke damu yako, nami ninaichukua damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ninaichukua, ninaipeleka kwenye kibebeo kinachoitwa ardhi, ardhi niliyozaliwa, ardhi ninayokaa, ardhi ninayofanyia shughuli zangu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi, sawa na Waebrania mlango wa 12 mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Abili. Ipo damu ya Abili iliyomwagika kwenye ardhi, nikaachiliwa adhabu, ikaachiliwa adhabu inayotutesa, lakini damu ya Yesu inageuza, inafuta hayo maneno. Damu ya Yesu, ewe ardhi, pokea damu, pokea damu, pokea damu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu. Haya, peleka damu, peleka damu kwenye hiyo ardhi. Kumbuka tunaanza na ardhi. Hakikisha unafuata maelekezo tunayokupa. Peleka damu kwenye ardhi. Ni ardhi, ni ardhi. Mahali ulipozaliwa pataje, pataje ulipozaliwa, pataje unapoishi, pataje mahali ulipo, unapofanya kazi zako za ofisi, unapofanya kazi zako za hapo ofisini. Peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, damu, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano. Peleka, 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 peleka hiyo damu iende. Ndiyo, ardhi pokea damu, ardhi pokea damu ya Yesu, ardhi pokea damu ya Yesu, ardhi pokea damu ya Yesu. Peleka, peleka damu. Taja kijiji kile ulichozaliwa. Taja, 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 taja. Taja unapoishi pale, hata kama umepanga wewe, taja pale kwenye fremu yako, pale ofisini kwako, taja. Peleka damu, peleka damu, peleka damu. Ikiwepo adhabu, hiyo damu inafuta. Peleka damu kwenye ardhi, na sisi watumishi tunapeleka damu pamoja nawe kwenye hiyo ardhi. Ndicho kipengele tulicho nacho sahi, tunapeleka damu kwenye hiyo ardhi.
Endelea kupeleka damu, tunapeleka damu. Peleka damu kwenye ardhi, ardhi ya ukoo wa kwenu, ardhi ambao babu walizaliwa. Peleka damu ya Yesu kwenye ardhi ya ukoo wa mama. Peleka damu ya Yesu. Taja hicho kijiji, taja damu ya Yesu walipokanyaga wazazi wako enzi zile unazaliwa, pale ambapo pengine hata kitovu chako kiliwekwa. Tamka damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ardhi ya ukoo, kwa damu ya Yesu kwenye ardhi ya ukoo wa mama, damu ya Yesu ujombani, damu ya Yesu kwenye kile kijiji, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo inapita, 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 inapita kwenye kijiji cha baba, kwenye kijiji cha mama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yaliyonenwa kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi ya ukoo wa mama, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Manuizo ya kila aina yaliyonenwa ya kichawi yaliyofanyika mahali kwenye hiyo ardhi, ardhi ya ukoo wa kwetu, toka, achia maneno ya ovyo, toka, achia maneno ya kutofanikiwa, toka, achia maneno ya kutolewa, toka, achia maneno ya kutokuoa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia maneno ya kutopata watoto, maneno ya kutopata watoto, toka, toka, toka kwenye hiyo ardhi, Kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi, maneno yaliyochimbiwa pengine kwenye makaburi ya kila aina, fire, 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 fire. Maneno yao yaliyonenwa kwenye hiyo ardhi unayofanyia kazi, toka, toka, toka. Maneno yaliyosemwa na bosi wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, fire.
Endelea, endelea, endelea. Riapasaka, endelea kupeleka hiyo damu, endelea kupeleka hiyo damu, endelea kupeleka hiyo damu, endelea kupeleka damu. Usichoke, usichoke mwana wa Mungu. Peleka damu kwenye hiyo ardhi, peleka damu kwenye hiyo ardhi. Kumbuka imani tuliyonayo, kumbuka imani tuliyonayo ya Waebrania 12 mstari wa 24. Kinachotokea unapopeleka damu kwenye ardhi, omba kwa imani, peleka hiyo damu kwa imani. Peleka hiyo damu kwa imani. Rika baba baba, tunapeleka hiyo damu kwenye ardhi ya mtoto wako huyo. Anapeleka hiyo damu pale alipozaliwa, pale walipozaliwa, pale walipozaliwa, ilitamkwa adhabu pale walipozaliwa. Tunapeleka damu, tunapeleka damu, tunapeleka damu pale alipozaliwa, pale alipozaliwa. Adhabu yoyote iliyotamkwa kwamba amelaaniwa katika ardhi, ardhi ikabeba laana. Tunapeleka damu, tunapeleka damu, napeleka damu, napeleka damu pamoja naye, pamoja naye, pamoja na baba huyu, pamoja na huyu kijana, napeleka damu. Haijalishi ni adhabu gani, haijalishi ni adhabu gani, lakini tunapopeleka damu tunajua inafuta, tunajua inafuta, tunajua inafuta, tunajua inafuta, tunajua inafuta, tunajua inafuta. Maana damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili, kuliko damu ya Abili, kuliko damu ya Abili. Tunapeleka damu, tunapeleka damu. Ardhi unayokaa, ardhi uliyoweka fremu yako, ardhi ya ofisi yako ya kampuni, ardhi ya ofisini kwako, tunapeleka damu, tunapeleka damu, tunapeleka damu. Ardhi ya kanisani kwako, tunapeleka damu, tunapeleka damu, damu ya Yesu. Inua juu mikono, inua juu mikono yako. Kaya masaya bako yakita ya mandurubu. Inua juu kabisa mikono yako, sema kwa damu ya Yesu. E mbingu, e mbingu, ninasimama kwenye madhabahu hii, nimesikia neno na nimepata imani ya kwamba yapo maneno ya adhabu yanayosimama kama adhabu kwenye maisha yangu, yaliyotamkwa kama adhabu na umeyahifadhi, yananizuia. Sasa pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu. Ewe mbingu, damu ya Yesu iko juu yako. Nafuta, nafuta, nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, na hiyo adhabu, na hiyo adhabu, na hiyo adhabu, iwe ni ya ukame kama kipindi cha Eliya, ninafuta kwa damu ya Yesu. Iwe ni ya utasa, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Iwe ni ya ukaufu, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Iwe ni kuzaa mapoza, iwe ni kuzaa mapoza, nafuta. Iwe ni mauti, nafuta. Sitakufa, sitakufa, bali nitaishi. Sitakufa, bali nitaishi. Ewe mbingu, pokea damu, pokea damu, pokea damu, pokea damu. Maneno ya magonjwa, adhabu ya magonjwa uliyoishikilia nafuta. Haya, peleka damu kwenye mbingu, peleka damu, peleka damu, futa, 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 futa. Na wakati anafutika namna hiyo, kuna kitu kinatokea. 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 Futa, futa, futa hayo maneno. Ndio, peleka damu kwenye mbingu. Tunapeleka damu kwenye mbingu. Usiombe kwanza kitu kingine. Peleka damu kwenye mbingu na futa hayo maneno. Kama kuna adhabu umeshaigundua, itamke, ifute kwenye mbingu. Riapasaya.
Ndio, ndio. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, usinyamaze. Endelea kufuta hiyo adhabu kwenye mbingu. Tunaituma damu ya Yesu mara ya kwanza, tunaituma damu ya Yesu mara ya pili, tunaituma damu ya Yesu mara ya tatu, tunaituma damu ya Yesu mara ya nne, tunaituma damu ya Yesu mara ya tano, tunaituma damu ya Yesu mara ya sita, tunaituma damu ya Yesu mara ya saba. Ndio, ndio, ndio. Endelea kufuta hiyo adhabu, endelea kufuta hiyo adhabu. Tunafuta hiyo adhabu ya magonjwa, tunafuta hiyo adhabu ya umaskini, tunafuta hiyo adhabu ya madeni, tunafuta hiyo adhabu ya mateso. Ndio, ndio, endelea kufuta, usinyamaze. Tunafuta hiyo adhabu ya mbingu, huo ukaufu, kila namna ya ukaufu kwenye hiyo mbingu. Haya madirisha ambayo yamefungwa yasishuke baraka zako, tunatuma damu ya Yesu yafunguke sasa, yafunguke sasa, yafunguke sasa. Tuma damu ya Yesu kwenye hiyo mbingu, tuma damu ya Yesu. Mkono wa Bwana unapita, mkono wa Bwana unapita. Tuma damu ya Yesu, usinyamaze. Paa kwenye redio, usinyamaze. Tuma damu ya Yesu, maana anga limeapizwa. Kila maapizo, kila maapizo tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kila maapizo. Usinyamaze, usinyamaze, maana mkono wa Bwana unaonekana kama kiganja, maana mkono wa Bwana unaonekana kama kiganja. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Usinyamaze, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Haya magonjwa kila wakati, kila wakati, kila unalofanya halisogei. Mbingu imeapizwa, mbingu imeapizwa. Usinyamaze, maana kila jambo unalolifanya halisogei. Usinyamaze, mbingu iliapizwa, mbingu iliapizwa. Ndio, ndio, ndio. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Kuna jambo linatokea hapa, kuna jambo linatokea hapa. Usinyamaze, tuma damu ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Jesus.
Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaituma hiyo damu ya Yesu inakwenda kufuta hiyo adhabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaifuta hiyo adhabu kuanzia kizazi cha kwanza hata sasa, tunaifuta hiyo adhabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adhabu ya mateso, adhabu ya mateso, adhabu ya mateso, adhabu ya jangwa na ukaufu tunaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaifuta, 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 tunaifuta hiyo adhabu, hiyo adhabu ya jangwa na ukaufu, hiyo adhabu ya jangwa na ukaufu tunaifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi ikafute hiyo adhabu. Tunaituma damu ya Yesu kwenye mbingu, kwenye mbingu ikafute hiyo adhabu iliyotamkwa na mbingu ikaandika. Tunaituma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaifuta, tunaifuta hiyo adhabu kwa huyu mama, kwa huyu mama, kwa huyu baba iliyomletea magonjwa kwa jina la Yesu. Tunaifuta hiyo adhabu kwa huyu kijana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaifuta, tunafuta, tunafuta hiyo adhabu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio, ndio, tunaifuta hiyo adhabu, tunaifuta hiyo adhabu, adhabu iliyotamkwa ya umasikini, ya umasikini, ya umasikini, ya ufukara iliyotamkwa na mbingu zikaandika, tunafuta, tunafuta adhabu ya kufilisika, adhabu ya kufilisika iliyotamkwa. Yes, tunafuta, tunafuta hiyo adhabu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Adhabu ya madeni iliyotamkwa, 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 tunafuta Kasapa ria papa ria papa ria papa ria papa. Ongeza bidii, ongeza bidii paka kwenye redio, ongeza bidii, ongeza bidii TV, kwenye TV, ongeza, ongeza bidii yako. Tunafuta, tunafuta, inafutika, inafutika. Futa mama, futa baba, futa kaka, futa kijana mwenzangu, futa, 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 futa. Adhabu ya watu kutokusoma, adhabu ya shida ya elimu, adhabu ya shida ya kusoma, hiyo adhabu inafuta, inafuta. Bingo, futa, tunafuta juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Adhabu ya shida kwenye ndoa na mafarakano kwenye ndoa zao, familia hii nzima, hakuna aliyeoa, hakuna aliyeolewa, ana amani kwenye ndoa yake. Tunafuta, tunafuta. Mbingu, mbingu, mbingu. Haya, tayari ya baba yeketerebosa keredere paya masaka. Naona watu wakiongeza bidii. Ninaona bidii yako si ya kawaida, na Mungu anaona bidii yako si ya kawaida. Anaona ulivyo serious, anaona ulivyo serious, naye anafanya, naye anafanya, anapita nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, mtu kwa mtu, familia kwa familia. Haya, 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 haya. Ndio, ndio, ndio. Zinafutwa adhabu hapa, zinafutwa kwenye mbingu. Leo tunafanya kazi na mbingu na ardhi, zinafutwa, zinafuta hizo adhabu. Huo ukame, huo ukame, huo ukame na ukaufu, futika out. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Na wewe unayetufuatia kwa njia ya redio, shika redio yako. Na hapa tunakusi, kama unaendesha gari, paki, paki kidogo. Nguvu za Mungu ziko hapa, zimetufunika na wewe zimekufunika mahali ulipo. Ninaona nguvu ya ajabu inapita kama wingu, inapita kama wingu. Ndio inapita, ndio kabisa. Mungu ameiona bidii yako kabisa. Mungu ameiona bidii yako kabisa. Hayo mapepo yanatoka yenyewe, yanatoka yenyewe, hayo yanatoka yenyewe, yanakimbia, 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 yanakuacha, yanakuacha mpaka hapo Marekani, yanakuacha, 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 yanakuacha mpaka hapo Marekani, yanakuacha, yanakuachia kabisa, yanakuachia kabisa. Ufanikiwe katika nchi hii, ufanikiwe kwa damu ya Yesu. Hayo yanakuacha, yanakuacha, yanakuacha. Endelea tu, endelea tu. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita hapa, nguvu ya Mungu inapita hapa. Naona adhabu, ninaona moto ukipita, fire, fire. Naona moto unapita, moto unapita, moto, fire, moto unapita, moto unapita paka redioni, paka redioni, paka redioni, kwenye TV unapita, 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 ni moto, fire, fire, fire. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mapepo, majini mliotumwa kufuatilia hii adhabu, na nyie wachawi na waganga mliofanya uchawi kwa ajili ya kutekeleza hii adhabu, mlipoona mbingu imebeba kitu, nanyi mkasimama mkafanya uchawi, mkafanya na uganga, sasa fire! Bado, bado, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Sema sasa fire! Sasa fire! Toka, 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 fire! Nawe mkuu uliyesimama wa kipepo kwa ajili ya kusimamia hii adhabu iliyoko kwenye mbingu ili nipate, Sasa mbingu zangu maneno yamefutwa. Kwa sababu hiyo, pigwa fire, fire, fire. Kuzimu ni moto ulao, kwa wachawi ni moto ulao, mapepo ni moto ulao, majini kwa aina zenu, fire. Tulia tu sasa, tulia tu, inua mikono yote miwili juu. Ndio, ukimbie, yani ukimbie haraka, ukimbie haraka, moto unakuwakia. Nimenyunyiza na damu ya Yesu kwenye ardhi, nimenyunyiza na damu ya Yesu kwenye ardhi. Kwa hiyo hapo ulipokanyaga, hapo ulipokanyaga kuna moto, hapo ulipokanyaga kuna moto, na tunaweka moto kwenye utosi, kwenye utosi wa kichwa chako. Tuna connect moto kwenye utosi wa kichwa chako na kwenye wayo wa mguu. Haya, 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 ni wewe unayetoka, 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 na wewe unayemjia usiku kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Haya, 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 out, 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 out. Ondoka, ondoka, ni wewe, ni wewe, ondoka, ni wewe, ondoka kwenye hilo tumbo, ni wewe, ondoka, ondoka, ondoka kwenye hilo duka lake, wewe, wewe, ondoka kwenye hilo duka lake, ondoka hapo, ondoka kwenye hii familia, toka kwa watoto wake, toka kwa huyu kijana wake ambaye amemaliza chuo, badala ya kupata kazi na kufanya mambo ya kueleweka, ameishia kwenye pombe. Ondoka kwake, toka, ondoka kwake, toka, ondoka kwake, toka, ondoka kwake, ondoka kwake, ondoka kwake. Wewe uliyetumwa ili umfilisi kwenye biashara zake, hatafunga hizo biashara, hatafunga hizo biashara. Ondoka, ondoka kwake, toka, toka, ondoka, ondoka kwake, ondoka kwake. Mwachie mke wake, mwachie mke wake, mwachie mke wake. Umejua kabisa mke wake amebeba kwa kiasi kikubwa hii familia, kwa hiyo umemkamata. Toka, fire, toka, mwachie, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu. Naona moto kwenye uso, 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 uso. Wamekuchora alama, wamekuchora alama ili kila mahali utakapoenda watu wasikupokee. Leo tunakupa kibali cha Esther toka kwenye hii madhabahu, na wewe uliyetuma kuharibu kibali chake mwachie. Tumetangaza kwenye madhabahu hii, mbingu zimekuachia, mbingu zimekuachia. Maneno na adhabu iliyokuwa kwenye mbingu imekuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi mengi, haleluya. Muongezee Yesu makofi ya juu kabisa. Yes. Ndio. Wangapi wanaona mpenyo katika ulimwengu wa roho? Mshike mkono jirani yako, mwambie tuonane tena kesho. Tuendelee kuomba hapa na usiku uendelea kuomba. Kesho tutajifunza tena vibebeo kadhaa, tutaingia tena kwenye maombi, sio chini ya nusu saa. Lazima tuone mpenyo, hata raundi 7 tutaenda, lakini mpaka tuone msimu huu mpya, my impossible. Lazima tuone msimu huu mpya, my impossible. Pigia Yesu makofi mengi mengi, haleluya. Shika sadaka yako nzuri, na nitamuuliza mtumishi wa Mungu mchungaji Emmanuel Samuel Sita ataombea matoleo na baraka.
Shika sadaka yako, tumshukuru Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tuna kila sababu ya kuja mbele zako wakati huu na saizi. Asante kwa kutupa saa nzuri. Tumejifunza vibebeo mbalimbali vinavyokwamisha maombi yetu na maisha yetu. E Bwana, tumeomba sisi watoto wako wote tuliofika mahali hapa, watoto wa kiume na wa kike, mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya watoto hawa ambao Mungu uliwaleta hapa Kwa neno lako na kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Na sasa wameshika sadaka zao katika mikono yao, e Bwana Mungu, zitakabali na ziweze kuzituma zikalete matunda yaliyo mema kwa ajili ya maisha yao. Ninawaombea e Bwana, utakapoondoka mahali hapa, Mungu ende pamoja nao katika vyombo mbalimbali watakavyovitumia kwa ajili ya usafiri. Ninawataja walio na magari binafsi, Mungu simama pamoja nao, na wale ambao Bwana watatumia magari mbalimbali kwa maana ya magari yale ya jumuiya, Mungu simama pamoja nao. Sante kwa ajili watakaotembea kwa miguu, Mungu kawalinde ukawatunze. Na usiku wa leo e Bwana ukaweze kuwa pamoja nao, uwalinde watoto wako wote, na hatimaye kesho asubuhi tukaweze kukutana mahali hapa tukiwa wazima wenye afya tele. Sante kwa ajili ya siku ya kesho, Mungu wa mbingu na nchi, ukaendelea kuibariki katika kazi zao za mikono na za mashamba na za viwanda na kila za kazi zote za ajira. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Mwalimu Injinia Goodluck Mushi ambaye Bwana ameifanya kazi yako wakati huu. Sante kwa ajili ya yote haya. Yako maombi mengi tungeweza kuyaomba e Bwana, lakini hata haya yaliyoweza kukufikia wewe Bwana, ni imani yetu ya kwamba utaenda kuyatuma na ya yenyewe yataleta matunda, na matunda hayo yatakaa kwa ajili yetu. Ninawaombea watoto wako kila mmoja mmoja kwa majina yake, sasa na hata milele. Amen. Amen. Basi Yesu Kristo anasema, kama Baba alivyonituma mimi, na mimi nawapelekeni ninyi. Kwa unyenyekevu mkubwa niombe mpokee baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pige Yesu makofi mengi mengi. Wakati huo utatoa shukrani yako na sadaka yako ukiwa unaomba kwa ajili ya maisha yako. Lakini kwa niaba ya mchungaji Daktari Eliona Kimaro, ninaendelea kuwaombea kwa Mungu. Mnapoondoka hapa muende kwa amani ya Yesu Kristo, lakini zaidi sana mfike salama katika majumba yenu. Asanteni kwa kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa kwa jina lake na nafasi yake. Na Mungu wa mbinguni awabariki ninyi nyote. Amen.
Haleluya. Dakika moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki kama mchungaji alivyokwisha kumaliza, lakini tuwaombe, tutaendelea na maombi haya tena kesho na kesho kutwa. Kwa kusi wakaribishe wengine, lakini pia baada tu ya hapa ukitoka, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Yale maombi ya hapa tutaendelea kuyaombea kati ya kesho na siku ya Ijumaa. Mungu awabariki sana.